Macho yako kama ya gololi yanifanya mimi nisilale, na macho yako kama ya gololi yatanifanya niwe nawe milele, na macho yako kama ya gololi yatafanya wazazi wangu wakupende. Macho yako kama ya gololi yanifanya mimi nisilale. Jabera heri malich dongingeo kikiwea aheri. Jabera heri malich dongingeo kikiwea aheri. Uko na evidence bro.
Sijasema mimi, ulisema wewe.
Nimesema mimi mwenyewe.
Na hii page ni yako hii.
Walivyosema kwamba katika redio walisema kwamba ni mimi kuna bolt imefunguka kwamba Osiro ni kama nchizi, umeelewa? Lakini waliongelea ile ule uchizi wenyewe, ule mwenye ambaye mtu haelewi. But the craziness that I'm talking about is the craziness of music.
So bado tuko kwenye bandi
The band that you should talk about right now is Osiro Music and the Band.
Osiro Music and
Osiro Music and the Band. Yeah. The band that has 15 members.
Bana, that's Osiro Music by the way, one of an amazing artist kutoka Malindi, Kilifi County. Bana, one of a guy by the one of a talented. Leo nimekuja by the way kumpata hapa kwa sababu leo ako na show hapa Barbar, lakini pia kando na show ya Barbar last week yote amekuwa Nairobi kwenye Africa Media Festival. Nadhani ni msanii wa kwanza hapa Malindi bana kumuona katika nyanja zile kubwa. Pia ni event ambayo ilikuwa imeandaliwa na Africa Media Festival na Baraka pia Media Lab, atakuwa anatuelezea pia na pia alifeel vipi kuwa mmoja kati ya wasanii wengi ambao walikuwa kwenye ile list, kwa sababu ukiangalia kulikuwa na list ya wasanii wakubwa sana, ni event kubwa sana. Hello Mr. Osiro.
Hello, mambo vipi Shampuzy?
Hey, good to see you man.
Thank you.
Mazee, mwanzo hongera sana na nakupa maua yangu by the way, kwa sababu siku ambayo nakuona kwenye event ya Africa Media nikasema du, Mwambako huko anatuwakilisha. Bana, hii ni kubwa sana bro. Mwanzo ile nafasi ulipataje mpaka ukafika pale mpaka tunakuona maposta Osiro mpaka unatikisa ulimwengu?
Asante, nipo mtulivu. Nafasi ile ilikuja kwa njia moja au nyingine, kama mtoto mwenyewe akiwa mchanga, mtoto anaanza kuzaliwa, anatambaa, and then anakuja anasimama, anatembea. Kwa hiyo ile nafasi tuliipata tukiwa tuna perform at Karen Blixen. Yeah, tulipatikana pale na Baraza Media, na Baraza Media wakapenda uwezo wetu wa kuimba na kulingana na vile ambavyo tulikuwa tumetangamana au kuwa pamoja, wakapenda vile ambavyo tunaimba. Katika Baraza Media mwenye ambaye walikuwa ni ambao niliwafahamu ambao walikuja pale kuangalia show yetu ni Marcus the photographer and then Mr. Edwin Itate ama Oliver and then Polly walikuwa hapo. Yeah, so wao ndo walitu recommend ama kuturefer tuweze kwenda kucheza Nairobi. And by the way it was amazing sana. Hawakutarajia ya kwamba tutafanya kiubora zaidi. Yeah, mpaka tuliimba na ule muda wenye ambao tulikuwa tumeambiwa ulikuwa umeisha, lakini audience ikabidi waitishe nyimbo zingine.
Au sio?
And yeah.
By the way, ulipo recommendation baada ya kulikuwa recommended mpaka mkaitwa ukafika kwa ile platform, kwa sababu kulikuwa na wasanii wakubwa sana wale, labda haikukupatia wasiwasi ukasema wa leo niko na audience nyingine hatari?
Haikuwa wasiwasi kwa sababu tayari niko na uzoefu ya, kwa sababu si show ya kwanza kubwa kufanya, kwa sababu hiyo miaka ya nyuma, miaka 4 iliyopita ama tuseme hapo 2019, 2020, huo wakati wenye ambao corona ilikuwa haijapamba moto vizuri, tuliweza kupata fursa, japokuwa nilikuwa katika bandi ingine yenye ambayo ilikuwa tunafanya nao kazi, Niliweza kupata fursa, tukaweza kuperform Kenya National Theatre, tukaweza kuperform Alliance Française, tukaweza kuperform Swedish Embassy, tukaweza pia kupata fursa ya kuperform jukwaa moja na Crystal Asige ambaye hivi sasa ni senator. Tukaweza kuperform mahali kwingi. Tukaweza kuperform Swedish Embassy nimetaja, yeah, mahali kwingi na Ongea Festival. The festival yenye ambayo ilikuwa ni ya kwanza mimi ku experience kubwa ilikuwa ni Ongea Festival yenye ambayo huwa inafanya kila mwaka pale Sarit Parklands. Yeah, hiyo ndo ilikuwa ni ya kwanza mimi ku experience, na tulivyotoka hapo tukaenda Two Rivers ambao pia kina Sauti Sol na kina Nyashinski wao pia huperform katika lile jukwaa. So ni nafasi mzuri sana yenye ambao tulipata, na hata hii nayo ni zaidi. The amazing thing ya nafasi hii ambayo tulipatiwa na Baraza Media pamoja na Africa Media Festival ni kwamba it's not the people of Nairobi only, but there was international audience. Yeah, from Nigeria, from Europe, from France, wengine Germany, unaona? Yeah, so it was amazing.
Hongera sana na napenda sana. Kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa kule, labda kuna wawili watatu ambao labda uliwaonongonezea ukawaambia bana, mimi ningependa pia tufanye kazi pia, ama ukaonyesha kazi zako pia ukawaambia bana, mimi ningetaka tukafanya collab.
Kabla ya collabo, kwanza ningependa ku appreciate wasanii wale wakubwa wenye ambao tulishare jukwaa moja pamoja na wao. Njugush the comedian, ningependa kumappreciate sana kwa sababu yeye ndo alitualika akatuita katika jukwaa. Mimi nilifurahi, yani nilijihisi nikiwa nimepokelewa mapokezi turhani, yani VIP. Na mwingine ambaye nilimtambua, kuna jamaa anaitwa Priest. Yeye ni poetry, anafanya poetry, spoken word. Jamaa anafanya vizuri sana na appreciate ni anafanya kazi poa. Ningependa kufanya naye kazi. Yeah, ningependa kufanya naye kazi katika uimbaji kwa sababu niliona apart from spoken word anaimba. That was amazing thing yenye ambayo nili witness. He can do poetry and he can sing very well, yani vibration voice, naona. And then also apart from singing, I as Osiro, I can do comedy. Yeah, I can do comedy. I can
So Osiro pia ni package ya vitu vingi sana pia.
Yeah, package ya vitu vingi. So huyo Njugush, nafikiri unanisikia mahali uliko, nahitaji tufanye comedy na wewe kama tatu hivi. Kipenda pia nifanyie audition. Ukicheka itakuwa ni amazing tunafanya.
Tayari show itakuwa imekubalika.
Ni lazima ucheke. Kabisa.
Napenda sana na hongera sana Jiba, ile inapendeza sana kuona umefika kwenye hizo level, na ni vizuri sana kuona pia timu yetu bara inafika kule kutuwakilisha. Ilikuwa kubwa sana na ilitupendeza sana. Watu wengi sana walikushabikia by the way, na kuna posti moja ambayo niliona Kala Moto, msanii Kala Moto, kuna posti aliweka last week pia akasema, akatag wasanii kama watano ama kama 10 hivi, na akapost kwenye mtandao wako na akasema, akaposti ngoma zao, akasema huu mwaka bana ni mwaka wa kusapotiana sisi kwa sisi. Na unadhani ni kitu ambacho sisi tunafaa kuembrace wasanii wa hapa kama Kilifi ama Coast nini, like wewe ukifanya kazi nzuri, ukifanya kitu kizuri, we share, sisi kwa sisi tunashare kazi zetu.
Hilo ni jambo zuri, na mimi kama Osiro, kuna malalamishi sana yenye ambayo samahani kwa kuongelelea hili, lakini kuna malalamishi mengi sana kwa wale upcoming artist wenye ambao they are blaming kwamba hakuna support in one, katika njia moja au ingine. I can assure you that support huwa iko, but sisi artist ndio wenye ambao huwa tunaharibu because an investor akija mahali kuinvest, akitaka kuinua wanamziki ama kuinua individual artist, investor hawezi Kuja kuinvest mahali ambako kuna vurugu, mahali ambako maartist hawaelewani, unaona. So mimi ningeomba sisi tuishi kama footballers, you know? Wako pamoja na wanakuwa supported pamoja, unaona. So investor akija akiinvest mahali kwenye ambako kuna vurugu huwa anajitoa haraka sana, unaona, kwa sababu anahitaji people with a vision, people with a mission, musicians or artists with a vision and mission, unaona. Hawezi akawekeza mahali kwenye ambako hakuna mwelekeo. Kuhusu Kalamoto, mimi nampongeza kwa sababu hiyo ndio njia yenye ambayo sisi tunafaa kufuata. Nitakupatia mfano. Mimi kuna mwenye ambaye amenizidi uwezo wa kuimba ama kutoa nyimbo kila mara, na mimi I don't feel jealousy ama ni feel nini, huwa nachukua kazi zake na share. Na msanii mwenyewe si mwingine ni Scooby. Unaona, yeah, I'm talking about Scooby. Scooby anafanya kazi nzuri sana. Mimi ndio ni mwanamuziki but I'm the super fan of him. Unaona, kuna wimbo Nyambe alimuimbia mpenzi wake na huwa nasikiza sana. Unaona, hata mimi siku moja chukue ule wimbo nimsikizishe mpenzi wangu, nimwambie asikize. So inakuwa ni amazing sana.
Lakini ushamsikizisha, lakini ushamsikizisha.
Eh? Mpenzi wangu ama wewe sasa watakuleta mambo mengine. Nimekwambia mfano, sina mpenzi sahi.
Ushasema.
Sina mpenzi. Na msanii mwingine nisije nikasahau, manake asije akanigota hapa, anaweza tuma like akanigota. Santana K.
Mtana K.
Santana K the youth president. Yani ni kijana mwenye ambaye mimi na yeye hatuoneani wivu, hatuoneani bifu kwa sababu tumetoka mbali na yeye. So ikiwa kungepatikana maartist kama hao, Osiro, Santana, Scooby, wenye ambao wanasapotiana. Huyu anaweza andika historia kuhusu Scooby, anaweza andika historia kuhusu Osiro. Santana anaweza post vitu za Osiro akashare akafanya hivi, then ingelikuwa ni amazing sana.
Tuko mbali sana.
Yeah, as Kala Moto venye ambavyo anapush wale wengine.
Wow, napenda sana. By the way, Osiro, tumekuwa pia watu wengi wanakufahamu pia ukiwa kutoka kwa band. Ukiwa kwenye bandi moja hapa ambayo iko hapa Malindi. Tumekuwa tukiona kwenye bandi, tumekuwa tukiona mkipiga performance na wao, lakini pia kuna kitu ambacho post moja ya Februari tarehe 10 uliposti ukasema nadhani kuna video ambayo ulishare ya TID.
Ndio. Yes.
Ukasema nadhani wale wana bandi waliposema redioni Osiro Music hana akili timamu, ni ukweli? Upuzi ndio kazi. Sasa wewe ni mwanamuziki na uko baridi, usipoitwa jukwani jua tu wewe ni si chizi. Ukiwa chizi utaniambia for enjoy the craziness of TID.
Uko na evidence bro.
Sijasema mimi, ulisema wewe.
Nimesema mimi mwenyewe.
Na hii page ni yako hii.
Na ni kweli ndugu yangu. Na ili ni kuonyeshe kwamba upuzi ndio kazi, wacha kwanza ni muonyeshe Njugush comedy ya Kiluya.
Aikhandi aparikani uko fiti mzuri kabisa. Sandi sana omwami, mimi sijui kuimbako. Sandi sana kabisa, sijui kuimbako, lakini nakongako kongako madrum tu hapa kanisani, nikikongako mapumbumbu ili kuweza kufanya vitu siwe mzuri kabisa. Baadaye tukitoka hapa ni kwenda kutandika ukali kubwa na ingoho, inakuwa mambo kapambe kabisa, mambo sambamba, mambo maritati ama namna gani? Safi kabisa.
Sasa kukujibu ndugu yangu hilo swala ni kweli, si kwamba sina akili timamu vile nini. Music, to do good music, you have to put some craziness inside of it. Yeah, you don't have to be normal, just normal. Yeah, because huo uenda wazimu, hiyo craziness ndio the fans they want it. Wanataka hivyo.
Sio baridi.
So walivyosema kwamba katika redio walisema kwamba ni mimi kuna bolt imefunguka kwamba Osiro ni kama nchizi, umeelewa? Lakini waliongelea ile ule uchizi wenyewe, ule mwenye ambaye mtu haelewi. But the craziness that I'm talking about is the craziness of music, umeelewa?
Yani you do something yenye ambayo fans, they unbelievable things, eh? Something like that.
Okay.
Naona.
So bado tuko kwenye bandi.
The band that you should talk about right now is Osiro Music and the Band.
Osiro Music and
Osiro Music and the Band.
okay.
Yeah. The band that has 15 members.
15 members.
Members.
Okay.
Yeah, three singers, one lead singer, two backup singers, and the others are drummist and keyboardist. So everyone should get an opportunity to perform with Osiro.
Okay, Osiro Music and the Band. Saizi ameshafunguka, ametuambia hayuko saizi kwenye fanisi.
Yes, I'm no mtoto akishakuwa huenda akatafuta nyumba yake, akatafuta bibi, akapata watoto
Anyway, hiyo ndio kukua.
na mzazi asikwazike, naona, kwa sababu hata sahii mimi ninavyokuambia sahii, mi nilitoka kwetu kitambo sana na nimemjengea mamangu nyumba tu kiasi hapo, rumu mbili, na mamangu akanambia, "Kwa nini usikae kwa hii rumu ingine?" Nikamwambia, "Hapana, mimi nimezoea maisha ya town ama maisha mengine." Anakaa tu mahali kwa si town vile, lakini anakaa huko. So mtoto akikuwa mkubwa ni aende akatafute maisha yake. Umenipata?
Napenda sana by the way. Tukimalizia by the way, kuna ule mziki ambao umefanya, kuna ile kuna project ambayo umefanya na Udulele John.
Ndio.
By the way, that project kali sana.
Asante, asante.
Mlipatanaje na labda na Udulele mpaka mkabidi mkapiga kazi by the way? Alafu ukisikiza vile unapiga mistari iko cool, imetulia, alafu utasikia ni Osiro ameikalia hii kazi.
Udulele tulipatana na yeye la Malindina. Yeah, tulikuwa na show huko tukapiga, hata alishare about how we met. Yeah, alishare kwa social media na alipenda vocals zangu, sauti yangu. Yeah, so he's a kind of person, ama kind of musician that is not jealous. So kama very supportive.
Very supportive.
Unaona, na mimi nami pia naiga moyo kama huo, kwa sababu angelikuwa amesikia, "Ai, Osiro has a beautiful voice than me. No, I should not support him." Ingelikuwa akona kitu kama hiyo, then singeweza kufika mahali fulani ama hangeweza kunisupport, lakini hakujali kuhusu hilo, naona. Na hata mimi nikiona mwingine mwenye ambaye amenizidi uwezo ama lakini it's obvious, obvious, obvious in this world kuna mahali kuna Osiro mwingine mwenye ambaye ni Osiro, unasikia this guy anaimba hata Osiro hayumo, unaona. Example, I'll talk about this. There's a guy called Brian Sigu.
Brian Sigu.
Yeah, and Udulele told me about him. Unaona, "Osiro, you have to listen to this guy." Na nikaenda nikasikiza hivi, wa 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 wa, wa. That guy mazee. Can I sing his song?
Yeah, sure, you are okay.
Naweri nadia nyango nyambita yombiga tionge natiminadia teno dogi aye chando chunya kwayo mabor ionge inkonela dorogi oraya kinyero. That guy,
Wow. Actually,
huo wimbo wake unaitwa Yimbo. Ah, mi nilisikiza nikasema wow.
Na by the way aliperform, kuna time aliperform hapa Barbar. Na yeah, last year Brian Sigo yeye alikama hapa na akapiga performance.
Yeah, really?
Na leo naona pia kuna performance ambayo ni yako.
Yeah, thank you.
Ni kila Tuesday?
Hapa performance before it was every Tuesday and lakini kabidi ili kusupport artist wengine ikawa ni every Tuesday and Saturday and Saturday.
Oh, every Tuesday and Saturday. Oh, so mtu akitaka kuja kuangalia kukupata pia anaweza kuja pia hapa akakupata ukipiga performance yako. Lakini cha muhimu nadhani watu wakufuatilia kwenye mitandao ndio tunajua next move ni gani.
Ndio. Yeah, follow me as Osiro Music on TikTok, on Instagram, on Facebook as Osiro Musica. Music, you just add A hapo mbele. On YouTube, Osiro Music. Instagram, Hivyo hivyo. Thank you so much for the golden opportunity.
Okay, thank you so much pia for the opportunity to have an interview with you, by the way, and we really respect you na tunakuombea na tunakutakia kila la heri, by the way. You're big na we respect you na tunakutakia kila la heri kwa safari. Thank you so much.
Welcome.
Bana, that was an amazing conversation with one of an amazing G Osiro Music. Unaweza mfuatilia kwenye mitandao ya kijamii popote alipo, by the way, ukaona kazi nyingi, vitu vingi sana, by the way. He is so talented. Na leo hii, by the way, siku ya Tuesday ako hapa ndani ya Barbar, lakini pia siku ya Saturday pia unaweza mpata hapa. Lakini ili kujua ama kumfuatilia mengi zaidi, mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii yake kama Osiro Music. Mega shout out the lady behind the camera, Esther Nyambu. Kama kawa, mimi naitwa Shaban Francis na hii ni Shampuzy Media.